Lakini Lazaro siku moja akafa. Kilichomfanya Yesu alifufua Lazaro ni nini? Urafiki wake, ukaribu wake na Yesu. Unafikiri Yesu asingejua Lazaro angemfufua? Sisi tutafufuliwa siku za mwisho, kwa maana tunalinda utakaso, na usipolinda utakaso siku ya mwisho ufufuliwe. Haleluya! Lazaro amefufuka, Yesu kamfufua. Kwa nini? Alikuwa rafiki yake, na alikuwa rafiki wa Yesu. Kwa nini? Kwa maana analinda utakaso. Tukilinda utakaso, tukilinda mahusiano na Mungu, tukilinda ukaribu na Mungu, moja kwa moja tunakuwa marafiki zake, na hata kama changamoto inakuja itatoka, hata kama shida inakuja itatoka, haijalishi hali gani itakayokuja itatoka. Why? Urafiki na Mungu, maisha ya utakaso, ukaribu na Mungu ni kitu cha muhimu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Namba tatu, tuandike, inabidi vizuri ulinde ulicho nacho, inabidi kabisa shindereba shike raba konda raba shike. Inabidi kabisa ulinde vizuri kile ulicho nacho. Wewe ambao ungali mbali na Mungu, tengeneza mahusiano, rekebisha mahusiano. Labda neno hili unaisikia leo, utaisikia tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana mara nyingi naombea baraka, mara nyingi naombea ufungulivu. Leo inabidi nionyeshe siri ya baraka, ya kulinda baraka, ya kuhifadhi hiyo ufungulivu, hiyo baraka, siri ambayo itavuta baraka nyingi maishani mwako ni haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu namba tatu ni utii. Andika utii. Baadhi ya watu wanakosa utii. Utii ni nini? Kwa nini mwanamke, the married woman, she need to have obedience to her husband? Why? Mwanamke aliolewa, Mungu anamlazimisha utii kwa mumeo. Kwa nini? Kwa maana mwanamke ni utii. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi kanisa kama bibi harusi. Siku moja nasikia mtu anaimba hapa, anaimba bwana harusi, eti sisi ni bwana harusi. Sisi ni bibi harusi, bwana harusi ni Yesu. Sisi kanisa ni nani? Ni bibi harusi. Na sisi bibi harusi, ili tuwe vizuri na Yesu, ili tutembee vizuri na Yesu, ili tuhifadhi baraka ambazo Yesu anazo kwa ajili yetu alizotupa, inabidi tuwe na utii kwa yule Yesu.